Wafanyikazi wa safari za ndege humu nchini umetangaza kuanzisha mgomo hivi karibuni iwapo maslahi yao hayataangaziwa, ikiwa ni pamoja na kufanyika kwa makubaliano mapya ya CBA. Muungano huu umelalamikia kunyanyaswa kwa wafanyikazi, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kwa muda mrefu bila ajira za kudumu, malipo duni pamoja na kucheleweshwa kwa mishahara yao.
Haitaisha kama watu wako contract at KCAA hawajapewa mabarua yao ya permanent and pensionable. Haitaisha until the illegal outsourcing at EASA comes to an end. Wanalipwanga mshahara tarehe 20. When their managers wanangojea the next salary, hawa wanalipwa tarehe 20. Are we ready for a strike action? Yes. Are we ready? Mbona sisikia hapa imenyamaza? Tunaenda mgomo 20. Tunaenda mgomo 20. When we demand for a CBA, we are demanding for a right that is provided in our constitution. We are not begging. We are telling Arao, we will never beg, we will never approach you on our knees. To anybody and everybody who cares, waanze kujipanga. We are going to have a tumultuous week, the coming week. It could be today, it could be tomorrow, it could be the day after, it could have been yesterday maybe. Just prepare. Just prepare. Just prepare. Aviation is not a dump site where those keen on exploiting labor will find refuge. We will make it very difficult for them. In aviation, we want dignity. Work with dignity. One of the components of giving an employee dignity is to give them fair wage. Pay them fair salaries. Create the right environment, work environment.